Kuimba utaimba wewe mdogo wangu. Wewe unaimba nini unachokiimba sasa? Hata mtu akae chini akusikilize, ategeleze magwiti yake, aweke nani kukutegeleza gweye, nani akutegeleze gweye? Nokuuza gweye nani kukutegeleza kwa kusikiliza gweye miyangu. Lo, kwa bule kinyala gweye. Lo, muangalie kwanza mikanzagilo kama mflenze ya mahindi. Wasanii wapo walioimba na tunawajua. Masupastana ndio walikuwa wanaimba vizuri, wanafanya vitu vitamu kabisa kwenye industry. Utaimba wewe mdogo wangu.
Usifanye mimi sina akili, sawa? Alafu kwa ulikolala wewe mimi nimeamkia huko huko. Hivi mimi sikujua wewe?
Du e bwana e.
Hivi Masoza una akili wewe? Kwa mwanaume gani wa kumwekea wivu? Hivi unajua uko peke yako?
Siambiwi na mtu yoyote, mwenyewe nimekuona. Na wala nguo unaniona hizi. Sikuzibadilisha, sikuenda popote. Niko hapa.
Eh? Kwa hiyo mikacha yako niko kieleni chako kama Masai ndo unajiona wewe mwamba. Wewe kidume utakuja kufa haki za watu wengine.
Hebu Mabuga, naomba unieleweshe vizuri nikuelewe. Ananizunguka ananizunguruka kivipi?
Vipi mama mtu?
Niache huko.
Vipi kuna msiba?
Bora chonge kwa msiba tumezika tunasahau. Kuliko wewe na unayafanya unamkiuka hadi Mwenyezi Mungu. Hivi ni aina gani? Labda mimi sikuelewe ni mtu au jini. Hivyo hivyo vitu unavyovifanya unafanya makusudi kila siku kila leo umefanya matukio tofauti tofauti, una nini wewe? Wewe una nini Jafari wewe? Yaani unataka nini kingine? Unataka niongee nini? Lugha gani nipande juu ya mbingu labda niongee ili uelewe kama Pili anaongea kweli? Hadi Somoe.
Moe.
Unajifanya hujui shemeji, ipo siku utamua dadangu. Somoe amekuja amemwambia kila kitu.
Afu anajifanya eti hujui. Wewe hujui usichokijua nini wewe? Wewe Somoe humjui? Ushanichanganyia wote, ushanifanyia matukio kibao, ushatembea na wanawake kibao na bado unamuingiza Somoe kwenye makundi yale yale. Wewe hujui kama wote wanajuana wale. Wewe unataka sifa gani labda? Ndio onekane wewe kidume sana, unajua kutongoza duniani, umeletwa kwa ajili ya wanawake wote duniani. Huriziki, ufadhiliki, utosheki hata na kitu, unataka nini kingine zaidi?
Pili. Unanikosea mke wangu unajua. Mimi sasa Somoe wa nini? Mimi nimemtongoza Somoe? Eh?
Kwa hiyo unakataa. Somoe chizi. Yule ni mtu mzima na akili zake timamu, anajua zuri, anajua baya. Kwa hiyo wewe hakujui wewe Jafari ni nani?
Pili, naomba unisikilize, sawa? Mimi Somoe sijamtongoza. Mimi kwa katika mianjo yangu nimepita, kaniona yule mdada. Oh, Jafari Super. Vipi unanidai? Oh, nataka nione wanachogombania watu sijui nini. Ah, nikamwambia wewe nenda bwana, achana na mimi. Sasa mimi ni mtongozi Somoe. Kweli kuna mabalani nimeyafanya huko nyuma, lakini sio kwa Somoe.
Makubwa jamani, unavyojua kuyapangilia maneno basi kama kweli, yani mtu anaweza akakaa akakufikiria kweli, na ndio maana una kipaji, unajua kutengeneza mistari, unajua kuweka viunzi vizuri, ili mradi utengeneze shairi umtongoze mtu na umpate kweli, na unawapata wa maboya. Usichorizika nini? Unataka nini cha zaidi? Au ndio umezoea mambo ya ushetani ya Sodoma na Gomora, si ndio? Umezoea ujinga, tabia chafu, kumbe unazitaka wewe ndio unachokitaka kukipata huko kwa wanawake wengine, mbwa hao.
Sikia mamtu, ukitaka kusikiza ya watu mapenzi yetu yatakufa. Watu hawapendani, sawa eh? Yeye kataka tu kuniharibia basi sijui aonekane yuko vipi sijui. Yaani mimi nashindwa kuelewa mke wangu. Mimi nashindwa kuelewa. Mimi nakupenda wewe bwana. Wewe ndo mke wangu bwana.
Jamani, mimi nipo ndani.
Hebu niache. Jafari, niache. Sitaki. Niache, sitaki unafiki. Usitaki kuniembaemba hapa, unanivaisha kilemba cha ukoka, unaanza kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa kwa sababu gani? Mtoto watu kila siku unanyooka kwa sababu ya ujinga wako wewe. Jafari super, Jafari super, super hii super. Wewe nani? Wewe mfuasi wa Mungu kusema labda unasaidia watu kuongeza vidole au kuongeza masikio? Wewe acha habari za kishamba bwana wewe. Kama wewe mwanaume umeamua kutuliza wanaume wako, tulia na mwanamke mmoja uoneshe wanaume wako. Kwani ukitembea na wanawake wengi ndio uonekana wewe mwanaume unajua sana kucheza rumba au?
Mwanangu, mimi natoka. Naomba uandae chakula kabisa, ufanye usafi ndani, maana mimi mamako sishui wageni. Sawa eh? Kwa hiyo ndo kama hivyo, uandae kabisa vitu vyako vizuri mapema. Mimi napenda vitu mapema uosha viandaa. Sawa? Alafu akija mtu aina yote kuniulizia, mwambie mama hayupo. Umeelewana eh?
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Za size?
Sijaziandika na wala sijui size gani, yani kama ni 24, 26, 30 sijui. Labda nikuulize wewe umekuja na size ngapi?
Mi full size tu.
Na kweli full size.
Lakini mbona Maija sikuelewi leo? Yaani tofauti na ninavyokuja siku zote mapokezi yako na leo, yani umebadilika sana. Sababu unapenda kusikia maneno ya kuambiwa. Mpemba akikuletea neno basi umejitwisha. Maboga akikuletea neno basi umejitwisha. Tutakuwa tuendelee Maija. Au sisi tumetoka mbali. Unataka tugeuke bamia tuharibike ukubwani?
Na utanizoea sasa. Yaani utanizoea vizuri tu. Yaani wewe siwezi umenifanya mpaka mimi nimekuwa hivi. Siwezi wewe. Wewe kwenda kutoka na Jafari wewe. Yaani siamini macho yangu. Siamini kabisa, siwezi wewe unaweza kunifanya mimi hivyo. Mimi nilikuthamini na nikakupa kipaumbele kwamba wewe ndo ndugu yangu. Yaani wewe sikukuweka kwenye urafiki, siwezi, nilikuweka kwenye undugu. Sijategemea kabisa kama wewe unaweza kunifanyia vitu kama hivyo.
Yaani kiufupi tu nikwambie, usilijua sana usikuagiza. Unakuja nyumbani kwangu mimi nakuimbia nyimbo na wewe unaitikia. Si ukosefu wa akili? Unajifanya wewe mtu wa bara.
Mama.
Sikiza mwanangu nikwambie. Hili usiliingilie. Nitalimaliza mwenyewe, naomba uende ndani. Nenda kaendelee na shughuli zako.
Nenda mwanangu, mimi na mamako wala tugombane.
Mwanao huyu unamjua alipotoka huyu? Eti nenda mwanangu, ulimzaa wewe huyu?
Unamjua wewe ulomzaa.
Ndio.
Kwa hiyo mwana wewe mimi shoga yangu.
Yaani sio rafiki yako, yaani mwanangu mimi hakuhusu. Hakuhusu kwenye utoto wala kwenye ushoga, umenielewa eh?
Kwa hiyo Maija alikuwa anatakaje kwa mfano?
Nikuulize wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Maana mimi Jafari Super nishatembea naye. Na sio Jafari tu. Kiufupi mimi kwetu hatunaga alamu. Yoyote utakayepita naye ukimwacha mimi naruka naye. Alafu nikataka nione tu ujinga mnaofanya wakubwa zima nyinyi hamna akili. Yaani yule Jafari nimetembea naye kwa kukomesheni ili mjifunze siku nyingine. Kila mtu Jafari Super, kinywele kimoja, Jafari Super, mtu yenyewe afuka poa, hana hata maajabu yoyote. Yaani ukienda naye ndani kama kwa kizungu tu. Mimi nikaona watu mnachanganyikiwa nikajaba mtu wenyewe mtamu kama kisheti, kumbe mtu wenyewe ana jando la hospitalini la ganzi.
Sasa usinitafute. Naomba uondoke. Siwezi, sitaki maneno nawe, naomba utoke nyumbani kwangu.
Wala fananishi, siwezi yule yule mwenye nyama zangu, mwenye mvuto wangu na sio Jafari tu. Hata Yokabe ukiachana naye napita naye. Sijakuja mjini kushanga magorofa. Nimetumwa hela.
Kwa mimi siangalii mwanaume jinsi alivyo, mvuto wake, mimi naangalia hapa. Kwa hiyo kabla akija kumwaga ungenge naruka naye. Upo, umenielewa? Alafu mimi sio ndugu yangu.
Kwa kweli wewe.
Kusema baba nitakuonea aibu, nitaumia leo nikija kuumwa kinaangalia nitakufa. Mie shoga atabaki kwa shoga na mapenzi yanaendelea. We mjinga ni.
Kuanzia mimi leo mimi na udugu umekufa na watu utambui, naomba uondoke.
Hey, siondoke.
Sasa naomba uondoke.
Siondoke na ndo mwanamke na ndo sehemu yake. Maija!
Nakwambia naomba uondoke.
Maija!
Sasa naomba uondoke, naomba uondoke.
Yaani mchumba wangu, muda unafika, yani tutaishi yale maisha ya kistar, super duper more than a star. Yani tutaishi maisha, tutaenjoy, unajua ile each and everything, yani tutaishi maisha yale yale, yani mimi natoboa muda si mrefu mchumba wangu.
Au si?
Unaamini uamini?
Naamini, kwa nini siamini sasa?
Ngoja nikupe hii.
Aya, nipe.
Una rangi ya chocolate ya kung'aa, yo, nyuma umejaa bambata, yo. Alright, nakupa sifa kweli, wewe ni kifaa kwa jinsi ulivyoumbika, yani shole, yani unanidatisha mpenzi, mimi nakutaka, pendo lako shata shata, na mimi hauna boy, nami muoni sina gaa, na mimi hauna boy, nami mi sina girl, ndo maana najitoa mwanga, nahitaji kuwa wako partner.
Yaani hapo sasa ndo uko kwenye uwanja, yani si uwanja, mnahitaji
Tuko kwenye jukwaa au stage yani.
stage. Watu ni hivi. Unaona wewe usikia tu uona tu watu nakwambia tena ndio wewe.
Afu hiyo mchumba sio stage ya kifoo. Hiyo stage niko na wanyama yani. Hapo kashashuka mtu kutoka international, hapo kashashuka mwanangu Wizkid. Mtoto kutoka Sululele hapo.
Hapo na mimi nakuja nimedamshi, nimevaa kidude humu, nakwambia kiatu changu cha chuchumio, kope hii hapa, kibanda cha Tigo Pesa.
Oh yeah!
Nakuja na kitambaa changu, fanya hivi. Unakuja pole.
Nasema yo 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 kimbiza mwizi man. It's your boy. Na mimi nakupenda wewe tu baby wangu.
Hatari.
Nakupenda wewe leo mpaka kesho kiama. Nakupenda wewe tu peke yako baby wangu. Nakupenda wewe leo mpaka kesho kiama.
Jamani. Ukikaa sana duniani utakutana na vitu vingine viroja. Lo. Nicheke Pili Maboga, lala labda naweza kuongezeka nyama. Hivyo wewe unafanya nini hapo? Yaani unachokiimba cha maana kitu gani hasa? Umekausha sauti basi, umekaza sauti yenyewe kokolo kokolo kama unatikisha nazi, kitu gani? Unachoimba sasa hapo nini? Kuimba utaimba wewe mdogo wangu. Wewe unaimba nini unachokiimba sasa? Mtu akae chini akusikilize, ategeleze magwiti yake, aweke nani kukutegeleza gwe, nani akutegeleze gwe? Nokuuza gwe nani kukutegeleza kwa kusikiliza gwe yemi yangu. Lo, kwa bule kinyala gwe. Lo, muangalie kwanza mikanzagilo kama mflenze ya mahindi. Wasanii wapo waloimba na tunawajua. Masupastana ndo walikuwa wanaimba vizuri, wanafanya vitu vitamu kabisa kwenye industry. Utaimba wewe mdogo wangu, unapiga piga makelele tu, watu wamelala na starehe zao, watu na pesa zao, leo wameamua kutulia. Wewe sijui nini na rangi nzuri, sijui ni nini wewe. Kuna mwana FA, kuna Stamina, kuna si kina nani Juma Nature, kina nani hawa sijui. Wewe nani? Wewe nani utakayeimba mtu akusikiliza akakuelewa wewe nani? Wewe kavu nini? Wewe mtoto wa Mungu watu utaishia kukaba, utaishia kuiba, utaishia kufanya fanya ufuska. Jinga nini? Mmekaa tu hapo nini? Who is about music?
Sikiliza Si wauni, afu si wauni tunaamini. Wewe usichukulie poa. Hizi harakati sisi sio maglini. Kwetu harakati leo mpaka milele daima. Alafu wewe kama ndo mwanga kijana unaziba. Si wauni tuna believe, si wenyewe majini afu malaika vile vile. Tunazibua na tunashindua.
Wewe nenda wewe, una uni gani wewe? Uuni wa usalamavyo unaiga.
Tu mwanangu, wewe mtoto mdogo tena mtoto wa juzi tu. Una lolote, una chochote. Yaani kwa sababu umevamia vamia watu kama hao nini, unajiona umekuwa mtu mzima mkubwa. Sasa nakupa hiyo. Oya, mimi mwenyewe mkali wa mistari asikwambie mtu. Oya, mimi kitambo kuacha kufanya biashara za mkaa, kuuza uza vipipi, kuuza karanga, kuuza kachori, si kuuza nini kaukau, si kuuza hizi keki afu keki. Mimi kitambo nilikuwa naanza kuimba, nakupa hiyo. Yo, we nini dogo tu, unakaa kunifuatilia mambo yangu tu. Unajua nini we mtoto Uswahilini una kitu. Oya,
Ah, Pili Maboga, sikiliza, acha kudharau tasnia. Mziki ni chombo kikubwa sana kinachoweza kufikisha habari kwa hadhira. Wewe unachukuliaje? Wewe zako mboyoyo. Pita mitaani, ongea ongea habari zako za kifofofo, lilo ndo hivyo.
we kavu nini we? We kausha tu. Yaani mimi nakwambiaje? Sisi kitambo downtown tunafanya vitu hivi. We mtoto mdogo ndio mama nimekwambia unapiga piga kelele unawachosha watu.
Yaani alafu mimi nakushangaa. Yaani umetoka huko umeleta mambo yako. Eti umekuja kumsikiliza Kabe anachoimba. Eti anapiga kelele. Kwa hiyo utakuwa unaniambia hao watu wote hizo kelele hajazisikia. Wewe tu Pili ndio umezisikia kelele.
Oya, sikia nikwambie. Yaani wewe ndo kama unafanya kazi ya kumwekea huyu pesa zako, aende akafanye sijui studio, si studio, aende akaingize vocal, si akaingize mabiti, akafanya fanya kokorokocho korokocho, unafeli. Pesa zako ni bora hata ungezekeza kwenye vikoba. Saa hizi una miela kibao, unafanya maendeleo, unafanya maisha. Mama Samia mwenyewe amesema wanawake kwanza. Yaani sisi ndo vipaumbele, afu wanaume wanakuja nyuma. Yaani kama kalio.
Yaani mimi hela zangu nikaweka kwenye kikoba. Kikoba hicho na Pili Maboga akiwemo. Mimi sina akili timamu. Mimi nina akili zangu timamu. Alafu nisikize nikwambie, mimi naamini kile ninachokifanya. Ushanielewa eh? Yaani hapa sio kuwekeza tu, huyu atakachokitaka mimi nitampatia. Yaani najua kabisa hicho kitu anachokitaka kipo ndani ya uwezo wangu, mimi nampatia. Umenielewa eh? Acha kuwatia watu ujinga wewe.
Wewe fanya, tupa hela zako, hazina kazi ya kufanya, ni bora hata ungeenda kupeleka msikitini au kanisani ukawapa walemavu. La sio kuweka kwenye hela zako kwa mtoto wa mbwa. Huyo panyarodi, huyo si panyarodi tu, kavu tu amekuajiri nini? Mikushi tu anamchanganya, si mibanga hiyo. Mia wewe vipi kavu nini walole tano. Mimi si sobunu.
Kama ya kwako bunu.
Heka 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 heka.
Mwangalia anavyotembea kama kapekwa na upepo.
Baby. Sikiliza mchumbani. Chana nayo. Wale ndo wale watu ambao baadaye wakikaa ile, oh, unajua Kabelavu mimi namjua vizuri. Yaani ukaka toka anaanza muziki hapa mtaani namuona. Ndo wale. We subiri uje kuwa shabiki yangu. Yule atakuwa shabiki yangu namba moja mchumba.
Yaani wale ndo unajua mchawi sio lazima aje akuchawie huku unamuona. Unajua mdomo wa mtu pia ni uchawi. Nafsi ya mtu. Yaani mtu akishakuwekea nafsi ya hivi ni uchawi tosha. Kwa sawa wale ndo wachawi. Yaani wale ndo wasiotaka kuamini mtu anachokifanya mtoto mwenzao. Ha? Wasikufelishe mpenzi wangu.
Rangi yako nzuri ya kung'aa inavutia, rangi yako nzuri.
Siwezi. Umefuata nini hapa?
Kumbe una mambo ya ajabu sana eh. Kwa hiyo mimi nikija hapa nakufuata wewe?
Usio unakuja bwana hapa siwezi. Wewe si unajua wenyewe mambo wenyewe hapa.
Yaani wewe hapa utake usitake, mimi hapa nakuja. Huyo mwanamke wako ni mwanachama mwenzangu. Kwa hiyo mimi una vipingamizi wa kunifanya hapa mimi nisifike.
Ah, kwa mna habari zenu.
Eh.
Sawa.
Mimi siwezi nikaja hapa ukasema tunaenda kwa Jafari kumfuata nyumbani kwake. Wewe bwana Supa utabaki kwa Supa tu. Mimi nikija hapa namfuata mwanachama mwenzangu, sio wewe. Na mawazo kwa kufikiria wewe Supa sina. Ndevu kubwa, kapelo kubwa, kumbe mwana mwenyewe muoga.
Ndio hivyo.
Bwana mimi nina shida na Pili. Pili!
Sasa ongeeni habari zenu bwana.
He? Kidile mwali shoga.
Kumekucha dada kutoa na akili. Kila siku mizigo juu, hata siku ya mafanikio haijulikani lini.
Shoga yangu kama wakimbizi wa Rwanda.
Udugu wangu nimekuja. Na shida iko hapa ndani ya nafsi yangu. Sili mchana wala usiku. Nimepigiwa simu nyumbani mama yangu anaumwa. Hapa muda wote saa yote natakiwa nisafiri. Dala kipande sina. Sina humu kwenye pochi wala tigo pesa. Nikasema hapa hata silali. Hapa moja kwa moja niende kwa Pili. Najua yule mwanachama mwenzangu Atanisaidia. Ndio huu mguu unaona dada nimekuja kwako. Na alafu isitoshe Pili, si unajua kwamba jina hili linalofuata si lako wewe, jina la kwangu liko mbali. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako ili jina lako nipokee mimi. Alafu lile la kwangu uchangiwe wewe.
Udugu kazi.
Na ushoga ekaeka vile vile.
Shoga yangu nina majanga. Mimi mwenyewe nina majanga yako hapa. Yanavuka nywele. Yaani sijui hata nikwambie nini. Yaani hapa unaona mimi nina ugeni. Nina mdogo wangu kaja kutoka chuo. Msomi. Amekuja, mimi ndo dada. Kwa hiyo unavyoona kila kitu mimi, na sasa hivi biashara vyangu vingine nimeviacha, nasimamia kibiashara kimoja tu. Iko iko nipate hela kulipa vikoba. Iko iko hela hapa. Unajua tumbo halina shukrani. Yule mwenzangu yes no about that. Mimi nishazoea Uswahili, nitapika, nitakoroga bamia, kidagaa na kiugali nitalumangia. Yule mwenzangu msomi. Shoga yangu hiyo hela nimeitolea macho hivi. Natamani niipate leo, kesho, hata sasa hivi nifanye mambo yangu. Na hata akiondoka natakiwa apate kisenti atumie. Si unajua anapoondoka ndugu yangu. Na mimi ndo dada kama mama. Sasa tunafanyaje?
Yaani wewe utakufanya, ndio maana kaja kwako sterlingi ya uwawi. Jungu kuu alikosi ukoko.
Basi shoga yangu nikwambie tu kitu. Kwa sababu huyo mama mimi mwenyewe pia nina mzazi. Ingawa ameshatangulia mbele zake, lakini nilikuwa na mama na bado nina uchungu wa mama. Mimi nitakusaidia, ila msaada wangu uko hivi. Nikishapokea naomba tugawane. Kama nusu kwa nusu, kama robo kwa robo, tutakachokipata ndio hicho hicho. Ili na wewe ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwa sababu mimi mwenyewe unajua mdogo wangu anakaribia kuondoka. Sina kitu. Tunafanyaje hapa?
Yaani kwa maneno hayo tuliongea kwamba utanisaidia nusu, utakuwa umenifaa sana. Maanake nilikuwa sijui naanzia wapi wala sijui natokea wapi. Hiyo nusu ndugu yangu mbona umeniweza? Asante sana. Ila sasa nikwambie, ufikishe hizi salamu kwa Dazu. Maana tunamjua Dazu, akishaona mtu jina lake la mbali kumpokesha mtu wa karibu anaita ugagae. Umwambie kabisa nina shida iko kwenye roho.
Haina shida. Mimi nishakuelewa. Yaani hapa unavyoambiwa kama msafara wa sungusungu vile. Aachwi mtu, tunabebana. Mambo yataenda sawa tu.
Heka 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 mitaani.
Hivi mke wangu, unajisikiaje kuingia kwenye masuala ya upatu pasipo ya kunijuza mume wako? Unaona kama unanitendea haki kweli? Yaani mpaka mashoga zako wanakuja hapa kukuulizia. Baada ya kukukosa nimewabana sana, ndo wanakuja kuniambia mara oh, sijui kuna mteja mpya, sijui mnaita mteja, sijui mwanachama mpya tunataka msajili. Kumbe mke wangu umekuwa Yohana Mbatizaji na sijui.
Mume wangu wameharakia tu kukwambia. Cha kwanza nisamee mume wangu. Sawa baby? Ehe, lakini yani wamefanya haraka tu. Ni kweli tumetoka kwenye mchezo, mchezo umetaradad, tumeingia kwenye vikoba. Sawa. Na kweli mimi ndo kila kitu kwao. Yaani bila mimi mambo hayaendi. Sawa. Na kweli walikuja hapa nyumbani wamenikosa. Niliwaambia waje, lakini ni kule ulikoniagiza. Mimi nilikuwa nakutaka nikufanyie surprise my love. Yani hela nilizozipata nitaka nikwambie mume wangu nimenunua hiki, kama kiwanja, kama nini, nikufanyie mpango, nikuchukue mume wangu nikufanyie surprise. Umefanya haraka tu. Nisamee mpenzi wangu.
Ah, kumbe nimeharakia tu kujua ulikuwa na plani kabisa kuniambia. Ya, okay. Basi sawa mke wangu. Sema mke wangu, mimi nikusii kitu kimoja. Kwenye michezo hii si mizuri sana. Kwa hiyo uwe makini sana. Usije ukajikuta siku unatoa mchezo ili upate tu hela ya mchezo.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge heka mitaani. Tena maija na masozi huyo mchaluko dada Somoe